Wakati wa maombi ni wakati wa kuumba. Wakati unapoingia kwenye maombi, ndio maana nasema kuwa makini na unavyoomba. Unapoingia kwenye maombi ni wakati wa kuumba, alafu kile kitu kinakuja kinatokea. Hauwezi kupokea kama hauoni. Hiyo ndo kanuni ya kiroho. Muulize Elisha. Muulize Elisha. Kwenye ulimwengu wa roho, chochote kile unachokiomba huwezi kupokea kama hauoni. Huwezi kupokea kama hauoni. Huwezi kupokea kama hauoni. Unavyoingia kwenye maombi unaumba. Ukiumba unatamka. Ukitamka kinatokea. Kwa hiyo unaweza kuwa unaingia kwenye maombi, hakikisha unachokiomba umekiona. Sio mimi, nitakupa andiko hapo ulisome. Kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Elisha. Elisha alikuwa anatembea na nabii mmoja alikuwa anaitwa Eliya. Elisha kuna mahali amefika anaomba maombi. Kama kuna mtu yupo anaomba kwa habari ya ndoa, ama kuna jirani yako ama wewe ama nani, unaomba kwa habari ya ndoa, hakikisha unaona unamvisha mtu shela ama wewe unavishwa shela. Inatakiwa ile picha uanze kuiona. Kwa sababu gani? Mungu aliumba tu kwa kutafakari huu ulimwengu. Usije ukafikiri alikaa alitafakari, kasome Biblia kuanzia mwanzo. Mungu Biblia inasema Bwana akaona vyema. Kwa Mungu aliumba kwa kutafakari. Ndio maana katika tafakari yako, mawazo yako yanatakiwa kile mawazo yako yanatakiwa yakamatwe na Roho Mtakatifu. Mawazo yako yakamatwe na Roho Mtakatifu, kwenye mawazo yako kuna kitu kinatokea. That's why kuna wazo ambalo uko nalo wewe unaona ni la kawaida, lakini ni la Roho Mtakatifu. Ndicho ambacho mimi kimenitokea. Nasema ni kawaida, kumbe siku ile uwanja wa Mgambo kuna watu watakiwa waende kuokoka. Nimeenda kweli nafunga speaker naanza kuhubiri, kwanza nikastopishwa na mkuu wa uwanja. Kwa nini unapiga kelele? Lakini mtu anayetangaza mpira hapigi kelele, lakini kumbe Mungu kuna watu walikuwa wamewakusudia. Kweli siku ile kuna vijana kweli wengine waliokoka, walimpokea Yesu. Nini? Wazo. Roho Mtakatifu anasema na mtu kupitia mawazo, wazo ambalo unalo. Kwa hakikisha mawazo au ufahamu wako umekamatwa sana na Roho Mtakatifu. Angalia kitabu Wafalme wa Pili sura ya 2. Dakika chache kidogo nimalizie.
Akasema, umeomba neno.
Rudi mstari wa 7.
Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama
Watu 50 wale wana wa manabii wakaenda wakasimama
kuwakabili kwa mbali. Na hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji,
Akalitoa vazi lake, Akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na kule.
yakagawanyika huku na huku, Na hao wawili wakavuka pakavu.
Elisha na Eliya.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Eliya akamwambia Elisha,
Eliya akamwambia Elisha,
omba kwangu lolote
omba kwangu lolote
nikutendee,
utakalo nikutendee,
kabla sijaondolewa kwako.
kabla sijaondolewa kwako.
Elisha akasema,
Sikiliza, Elisha akaomba. Ndivyo ambavyo watu wanaomba kama sasa hivi. Elisha akaomba.
nakuomba sehemu ya maradufu ya roho yako.
Elisha akamwambia Eliya. Unaangalia Elisha hapo ni hicho nimekufupishia kuanzia ile Wafalme wa Pili hiyo, kuanzia sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 12. Kila alikokuwa anapita Elisha alikuwa anaambiwa, umeona Elisha? Alikuwa anakutana na wana wa manabii, wanamtabiria ya mbele, anamwambia unamuona huyu Eliya, Mungu anamchukua. Lakini Elisha alikuwa anasema anajua, nyamazeni, nenda ukasome. Sitaki anasema anajua. Hapo amekutana tena na wana wa manabii 50. Sawa. Nini alichokuwa anatakiwa afanye? Aanze kujifunza, aone ili anachokiomba akipokee.
Finally anaomba, endelea.
Akasema, umeomba neno gumu,
Eliya akamwambia umeomba neno gumu. Kwa nini? Elisha anafikiria ni kama kawaida tu. Kuna Wakristo wanafikiri kuomba ni kama kawaida tu. Kuna maombi wanaomba kama kawaida. Hauwezi kupokea kama hauoni. Unaomba kwa habari ya nyumba, takiwa uweze kuiona nyumba ya aina gani, uone. Sio mimi, ni kanuni ya Biblia tangu muda. Eliya anamsaidia Elisha, anampa maarifa ya kiroho, anamwambiaje?
neno gumu,
Umeomba neno gumu.
lakini nikiona, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako
Lakini rudia tena, anasemaje? Lakini ukiona itakavyoondoka kwako, hilo neno utalipata.
utalipata,
La hukuliona huwezi kulipata.
la hukuniona ulipati.
Biblia inasema Elisha akalia sana. Hebu endelea hapo, anasema
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
upepo wa kisulisuli. Kisulisuli.
Naye Elisha akaona, akalia.
Elisha akaona, akalia sana. Hapo kwa inatosha. Elisha alilia sana. Kitu ambacho amekiomba ni kikubwa, miaka yote haoni nini. Katikati ya maombi ambayo unaomba, hakikisha kuna kitu unakiona. Unamwombea mgonjwa, unapiga kelele. Si unajua zile huduma zetu, kuna muda unamwombea mtu unaombea mtu afunguki, unachukua na maji unasema, Baba, haya maji nayageuza yawe damu. Yule mtu anakunywa gidi gidi, anameza, lakini bado haamki. Una hatari sana, unashika mpaka na kitovu unakamata na kitovu, unaombea, haamki. Haamki kwa nini? Hauoni wewe unachokiomba. Ukiletewa mgonjwa hivi muombee, takiwa kama amelala, takiwa uone ameshainuka. Hicho ni kiwango kikubwa sana. Hauwezi kuona kama huna imani na hauna Roho Mtakatifu. Ameletwa mgonjwa hapa amelala, kabla ya kusema Baba, katika jina la Yesu, inatakiwa umuone yule mtu amenyanyuka na anamshukuru Mungu, ndipo unaanza kuomba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kristo asifiwe.
Amen.
Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa kuna vitu ambavyo nimevigusa kwa neema ya Mungu, vinaweza vikawa ni vingi, lakini jaribu kutoka na kimoja ama viwili.